Pole na mchezo, mchezo umemalizika, umepoteza. Pengine tangia umecheza na Yanga kuna siku kama 10 zimepita mwalimu, kabla ya kuja kucheza huu mchezo. Kuna hali ile ya kutocheza kwa muda mrefu labda imechangia kuona Mashujaa ambao hatujaizoea kipindi cha kwanza kufungwa magoli mawili.
Au ndo mchezo, tumepoteza mchezo kwa makosa ambayo makosa ya kibinadamu. Tumewaruhusu kupata magoli ya mapema. Kwa hiyo ndo maana hata ndo ameweza kuwin mechi mapema. Lakini kipindi cha pili na kipindi cha kwanza tulikuwa tulivu, hatukuweza kutumia nafasi ambayo tumezipata si chache, hatukuweza kuzitumia. Na ndo mpira, ukipata nafasi moja mbili, ukishindwa ukizitumia kwa haraka utapata faida. Lakini kama utakuwa umepoteza nafasi zile, na maana huwezi kufanikiwa mbele.
Sawa, mwalimu, umekuwa na michezo minne migumu. Unaenda ukacheza michezo mitatu, umekuja mpaka Dodoma pia umecheza mchezo mmoja. Tumeona katikati kuna mabadiliko ya kikosi. Leo pia katika eneo la goalkeeping, Patrick Evans Mutali ambao umemtumia kwenye michezo mingi na baadhi pia ya nyota wengine tumeona kuna mabadiliko. Mabadiliko katika eneo la goalkeeping yalikuwa yanalenga nini zaidi? Fatigue kwa wachezaji ama maamuzi ya kiufundi?
Unajua tu goalkeeper wetu ametumika sana na anahitaji naye kupumzika. Kwa hivyo sisi tuna magolikipa wengi na tuna rotation. Kwa hivyo leo tumemchezesha Johora, lakini bahati mbaya, bahati nzuri tumepoteza mechi.
Kwa hichi ambacho tunakiona kwenye michezo minne mwalimu, tunaelekea kwenye dirisha la usajili. Ni makosa ambayo unaweza ukayafanyia kazi ama ni makosa ambayo anahitaji kuongeza nyota wengine wapya ndani ya kikosi?
Tunaangalia kama pana umuhimu wa kufanya hivyo tutafanya, kwa sababu bado ndio dirisha limefunguliwa. Kwa hiyo tutaangalia nani na nani ambaye anaweza kutusaidia, tutamchukua.